Ila tukiwa nje ya kazi, mimi ndo bwana wako. Kwa mimi hapa sio bwana wako. Hapa tupo kazini. Na hii kazi ya Kunambi leo usiku ndo tunakwenda kuimaliza. Zile nywele za mke wake si umeziweka sehemu nzuri?
Zipo sehemu salama.
Sehemu nzuri eh? Sasa leo ndio tutamuonesha Kunambi sisi ni wakina nani.
Yalla. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mungu wangu nisaidie mimi. Chocho nigonga hivi. Asalamu alaikum mume wangu.
Baada ya taala barakatu. Vipi mke wangu?
Mume wangu naumwa, kichwa kinaniuma sana, yaani siko sawa kabisa.
Nini shida?
Hata sielewi, kimenianza tu ghafla. Nimejaribu kunywa maji nusu lita, nimepumzika huenda kikapoa, lakini wapi?
Kwa hiyo sasa
Mwili wote umenichemka, nimekuwa moto. Fanya kunirudia na dawa baba.
sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Ila jambo zuri natakiwa muombe kwanza Mungu. Sawa.
Sawa mume wangu.
Mimi dawa nitakuletea hizo za majini. Na hali ikizidi sana nitakupeleka hospitali. Sawa mke wangu?
Sawa.
Ah, sawa. Mimi nipo kazini, baadaye nikitoka nitakuletea dawa.
Ujitahidi wahi basi.
Sawa mke wangu, njema.
Kazi njema.
Amina, amina.
Ya Rabbi nisaidie mimi.
Mke wangu. Mke wangu. Nimeshafika tayari.
Yaani mume wangu bora tu ungeniacha niendelee kupumzika. Umeniamsha, nimechokoza maumivu, yaani ndo kwanza yameanza upya. Vipi lakini za kazini?
Za kazini ni nzuri. Vipi kichwa kinaendeleaje?
Sijisikii vizuri kabisa mume wangu. Yaani maumivu niliyoyapata leo sijawahi kuyapata tangu nizaliwe.
Pole sana mke wangu. Naelewa jinsi gani unavyojisikia. Ila hali yote hiyo itakaa sawa. Sawa.
Asante. Nakumbuka kunijia na dawa.
Yaani nimekuja nazo. Hizi hapa. Nimekuletea dawa za kupunguza maumivu kwa sababu bado sijui una ugonjwa gani. Hali ikizidi kuwa mbaya na ukishia nitakupeleka hospitali.
Sawa. Yaani unajua mimi mwenyewe hata sielewi. Maana kimenianza ghafla tu. Nimeanza kuhisi maumivu makali ambayo sijawahi kuyasikia.
Ndio hivyo, si unajua mipango ya Mwenyezi Mungu kwa kadari zake zimeshafika. Alafu kuumwa pia ni ibada. Sawa.
Mume,
Alafu umesikia habari kama mwezi umeandama, kesho tunaanza kufunga.
umeniwahi. Na mimi nilikuwa na mpango wa kukupa taarifa hiyo hiyo.
Basi sawa mke wangu. Ngoja. Nikakuchukulia maji uje umeze dawa.
Nifungulie. Bismillah.
Kweli unaumwa mke wangu. Ulivyokuwa mwoga wa dawa, leo umezikimbilia mwenyewe. Ujue hicho kichwa kimekushika.
Nimeteseka mume wangu.
Basi sawa mke wangu. Mimi acha nikakuandalie chakula kwanza. Na imani ujara. Si ndio?
Kweli, yaani tangia ulivyoondoka nimeshinda nimelala tu. Nimeishia kuingika maji tu jikoni.
Lakini unakumbuka kufanya ibada?
Nisiwe muongo mbele za Mungu. Sijafanya ibada yoyote siku ya leo.
Umeona sasa mke wangu? Nikiongea sana unasema nina gubu. Sikupendi, sifanyaje? Hapana, sio kama sikupendi. Ila fanya ibada bwana. Sipendi umkosee Mwenyezi Mungu. Sawa? Hakikisha baadaye ulipe vipindi vyote ambavyo hujaswali. Sawa?
Nimekuelewa mume wangu. Pia naomba unisamehe. Sijafanya makusudi.
Sawa. Acha mimi nikakuandalia chakula.
Ah, mume wangu.
Nini shida tena?
Nahisi mwili wangu umeniisha nguvu kabisa. Siwezi hata kusimama mwenyewe.
Tulia basi kwanza. Mimi nadhani kwa kuwa hujara hujapata chakula ndio nakuletea matatizo kama hayo. Ngoja nikakupikia alafu ukishakula kila hali itakuwa sawa.
Naomba nipumzike na wewe hata dakika 10.
Ah, unajua mke wangu, ulivyonipigia simu kichwa kinakuuma. Nimekuja haraka haraka mpaka nimekisahau kibagashi changu kazini.
Inaonyesha jinsi gani unanijali mume wangu. Nitakifuata hata kesho. Unajua nikiwa najisikia hivi, at least ukiwa karibu yangu napata faraja. Nahisi kama nawahi kupona kuliko ninavyokuwa peke yangu.
Shida yako ndo shida yangu. Furaha yako ndo furaha yangu. Nisipokujali wewe, nimjali nani sasa?
Siwezi kuishi bila wewe.
Hebu pachana kukupikia na madonda.
Alhamdulillah.
Ninaonga kwamba niletee chakula sasa hivi. Mimi nakwambia nimeshiba.
Nimekwambia usinichanganye. Nadhani unaelewa ni mgonjwa. Usipokula nguvu zitakuisha mke wangu. Jaribu kupata hata chochote kitu.
Mume, mimi najisikia kichefuchefu, nisije nikala chakula chote kikarudi. Niache kwanza nipumzike.
Bora kula vijiko viwili. Hata kama ukisikia kichefuchefu ukitapika, lakini kuna kitu kishaingia tumboni. Huku baki emte mke wangu. Ah, weka mikono kwenye maisha.
Sio nilishe.
Nawa. Hata kama nakulisha lakini nataka unawe.
Sitaki.
Utanikwaza sasa hivi? Ah, nao.
Mimi naumwa lakini unanipokea pokea.
Hata ng'ombe lazima umpige ili mradi aende.
Kwa mimi ng'ombe?
Sijamaanisha hivyo, nimetoa mfano tu mke wangu. Hii dozi sio itaisha lini? Mke wangu napenda sana maharage. Sema leo nimekuwekea kidogo na vikabichi ili mradi kukuongezea ladha ya kula.
Chakula kibaya. Mtani ya mume wangu. Chakula kitamu. Mimi napenda sana unavyonijali. Ndio maana muda mwingine sitamani hata uondoke. Natamani muda wote niwe nakaa na wewe. Hapo njaa ilikuwa inaniuma vizuri tu nilikuwa najishaua.
Sasa siku nyingine leta utani hivyo hivyo na mtu anakuta nakufanyia serious. Bwana mume wangu nijisikia vibaya nimeshiba, sio naambia sawa utakula baadaye naenda kufunika.
Huwezi. Huwezi, najua.
Utaona. Kula ushibe.
Unachafua. Mbona unanilisha mimi tu wewe hauli?
Nishakula jikoni.
Uchawi siachi nyama binadamu tamu. Oh, tamu.
Oh, tamu.
Uchawi siachi nyama binadamu tamu.
Oh, tamu.
Tamu. Napokula kajicho nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Napokula utumbo nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Napokula miguu nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Napokula likichwa nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Napokula mgongo nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Napokula makalio nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Oh, uchawi siachi nyama binadamu tamu. Oh, tamu.
Oh, tamu.
Uchawi siachi nyama binadamu tamu. Oh, tamu.
Oh, tamu.
Ah, mke wangu, tunachokwenda kukifanya hapa, Kunambi lazima ajutie. Kunambi ni lazima aje aombe msamaha hapa. Ni lazima aje aombe msamaha. Asipokuja kuomba msamaha, basi nitajua kweli Kunambi ana nguvu za ziada. Sasa mke wake si ndio alimshawishi Kunambi achome mkoba? Tunaanza na mke wake. Leo ni siku ya kuchoma zile nywele na kuchanganya madawa ili bomu linakwenda kwa mke wake. Limpige kwanza kwenye macho, macho yapofoke, pa giza yaone. Sasa majuto yote apate Kunambi. Kazi zote za mke wake, kufua nguo, kupika, mpaka kufua nguo za ndani, Kunambi afanye hiyo kazi. Unaonaje hiyo?
Yaani kuhusu hili mume wangu, kwanza nikupongeze kwa kugundua mbinu nyingine ambayo umeamua tuifanye. Hakika Kunambi atajuta.
Sasa Cha kufanya mke wangu, vile vifaa umekuja navyo na zile nywele umeleta na ile dawa umeleta. Sasa fungua, fungua, tuchome hapa, tufanye mambo leo leo, mtu apofuki macho. Fungua, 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 fungua. Shika kwanza hii, leta hii, tuiweke kwanza hapa. Tuiweke kwanza hapa, na hii pia tuchome moto. Sasa tunakwenda kwanza kuomba mizimu yetu itusikilize. Mizimu tunaomba, tunakwenda kuchoma hii dawa yetu, na hii dawa yetu iende moja kwa moja kwa Bi Aisha, mke wa Kunambi. Tunataka apofuke macho yake yote, asione milele kabisa. Tunataka tumpe majukumu mazito Kunambi, afanye kazi zote za mke wake, hivyo tumshushe, tumnyong'onyeshe, ili akilegea tuende tummalize na yeye mwenyewe Kunambi. Na tunakwenda Tukwisakanye.
Chetwisakanye. Pamigunda.
Pamigunda.
Palutanana.
Palutanana.
Umunu huyu.
Umunu huyu.
Yetukumunyanya.
Ukumunyanya.
Apisage.
Apisage.
Apisage miyo.
Apisage miyo. Waka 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 nenda. Waka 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 nenda. Hii sasa. Waka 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 nenda. Nenda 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 mizimu nenda. Nenda moshi, nenda moshi, nenda moshi, nenda moshi. Nenda kwa Bi Aisha kamloge apofuke macho kabisa, asione milele maisha yake yote.
Nini?
Mume wangu, macho yangu.
Macho amefanya nini mke wangu?
Macho yangu mume wangu.
Macho amefanya nini niambie basi.
Sioni, sioni mume wangu.
Uoni?
Sioni, sioni.
Wewe Aisha wewe.
Sioni. Mungu sioni, sioni mimi.
Twende hospitali bwana.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mume wangu, Kunambi, kuna sioni mume wangu, macho yangu.
Twende hospitali.